Twende katika masuala ya migogoro ya ardhi pamoja na upangaji miji. Tafadhali, iko hali iko vipi na mikakati kuna gani kuhakikisha kwamba Dar es Salaam sasa tunatoka katika maeneo yasiyopimwa tunakaa ama tunaishi katika maeneo ambayo yamethaminiwa? Karibu.
Hapa ni changamoto kubwa sana. Hapa ni changamoto kubwa sana. Moja, mji wowote ule unapopimwa wanatengeneza ile master plan ambayo inasaidia kufanya mambo yaende. Sasa sisi kwa kiwango kikubwa Dar es Salaam zaidi ya 70% kama sijasahau haijapimwa. Ni makazi holela. Manake watu wanakatiana vipande tu, anaenda kumtafuta mwenyekiti wa mtaa na kwa shahidi na mtendaji wake pale wanasaini, mtu anakatiwa kile kipande, anatafuta ramani yake, anaweka, anajenga. Na ndio maana inatupa shida sana kwenye upande wa property tax, ukusanyaji wa kodi ya majengo, kwa sababu unakuta watu wengi walivyojenga wamejenga bila kupata hata vile vibali vya ujenzi, hakuna building permit. Lakini vile vile tunajikuta mifumo yetu ya maji, mifumo yetu ya barabara inakumbana na hizo changamoto kwa sababu ya maeneo mengi kutokupangwa. Na kama vile haitoshi, mji unakuwa kwa kasi sana. Katika bara la Afrika, Dar es Salaam ni mji unaokuwa kwa kasi wa tatu. Manake sasa ukuaji huu wa kasi hii unapelekea kwa namna nyingine sisi upande wa serikali, hasa kwenye upande wa watendaji wetu wa manispaa, kutokuendana na hiyo kasi. Moja, kuna changamoto ya idadi ya watumishi kwa wachache, lakini la pili kuna changamoto ya vifaa vya kisasa. Sasa nitumie fursa hii kumshukuru sana Waziri Lukuvi, anafanya kazi ngumu na nzito, lakini mzee yule anapambana kuhakikisha tunakwenda sambamba na viwango vinavyotakiwa. Sasa hivi kuna urasimishaji wa makazi ambao pia imeshatolewa muda maalum ya kwamba wananchi sasa wahakikishe yale makazi yao yaweze kurasimishwa, na watu wanafanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba at least tuweze kuzitambua zile nyumba na kuzipa grade fulani ili tuweze kuona mpango unavyokwenda kuhakikisha kwamba angalau mji unapangika inavyotakiwa. Lakini sio kama hivyo tu, tunaendelea sasa kuinvite sasa hivi wapimaji binafsi, sababu wapimaji binafsi wanasaidia kupunguza gepu tulionayo. Kama sisi tuna upungufu wa watumishi na tuna upungufu wa vifaa, kwa hiyo tunapoingiza wapimaji binafsi tunawapa wananchi nafasi ya kuenda kukaa maeneo yaliyopimwa na kwisha kupangwa. Sababu faida ya kupimwa na kupangwa maana yake utaweza kupata katika maeneo ya michezo, utaweza kupata maeneo ya soko, utaweza kupata maeneo ya hospitali, utaweza kupata maeneo ya shule. Kama maeneo hayajapimwa na kupangwa, maana yake hakuna haya maeneo yote. Na mwisho wa siku unajikuta watu wamekaa sehemu moja wako wengi, alafu wanahangaika kwenda sehemu ya pili kutafuta huduma. Nikisema hivyo naelewa ya kwamba mwisho wa siku asubuhi wote mnaamka kuja posta, alafu jioni wote mnaamka kwenda majumbani. Na hiyo ndio inasababisha pia na traffic kuwa kubwa. Na sisi tunakadiriwa zaidi ya bilioni 400 zinapotea kwa mwaka kwa sababu ya foleni. Kwa namna moja au nyingine tumetoa maelekezo. Hawa watu binafsi, is private companies zinazohusika kupima, manispaa sasa wahusike nazo. Maanake manispaa kazi kubwa wanaoifanya ni kuhakikisha wanawapa na kuwatambua hawa wapimaji, ili wanapowatolea hati, sisi tukakuta tena kuna wale wajanja janja, anapima kwa gharama kubwa, mwananchi anashindwa kwa afodi, na mwisho siku tunajikuta tunapata mgongano kwa sababu kuna mpimaji eneo hilo amepima mtu wa manispaa, eneo hilo anakuja kupima mpimaji mwingine, na eneo hilo hilo unakuta limeshatolewa hati na mtu mwingine. Kwa mchanganyiko huu tunaucontrol kwa kuwatambua makampuni yanayotakiwa kupima. Na haya makampuni kuna namba mbili. Moja, kuna wananchi wenyewe wanaweza kujiandaa. So kwa mfano sisi watu wa Kipawa au sisi labda watu wa Gongo la Mboto au Temeke huko sehemu fulani hivi tunataka tupime eneo letu. Wakajiorganize, wakaenda manispaa, manispaa itawadirect moja kwa moja kwa kampuni inayotambulika, likaja likapima, na mwisho wa siku wana finalize, wanapata hati zao. Lakini ya pili, kuna makampuni yananunua maeneo. Kama hata huko Kigamboni huko kuna ndugu zetu wengine wamepata eneo, wamenunua, wamepima viwanja vya viwanda. Jambo ambalo sisi katika mkoa wetu tuna viwanda zaidi ya 1875. Maanake viwanda vimekuwa ni vingi, na mwisho wa siku baadhi ya viwanda vimelazimika kuwa kwenye maeneo ya makazi. Na mwisho wa siku unajikuta kuna mgongano na migogoro kati ya wenye kiwanda na wananchi wanaokaa pale. Labda maji yanayotiririka kutoka kwenye kiwanda na chemical, unakuta kuna moshi unaotoka pale, unakuta kuna vumbi labda la kiwanda cha simenti inatoka pale. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tukawa tuna encourage watu waende nje ya maeneo ya makazi. Na ndio maeneo yale yalikuwa yamepimwa zamani tena kwenye viwanda, sasa hivi yalianza kubadilishwa matumizi, Wakaingiza watu kwenye makazi. Kwa hiyo akatoka kwenye viwanda akaingia kwenye makazi. Mwisho wa siku kulikuwa na mgongano mkubwa. Sasa kwa mantiki hiyo wale wanatusaidia. Lakini la pili ambalo ulifahamu, tulikuwa na changamoto kubwa sana hapa nyuma ya wapimaji wa manispaa kutokuwa waaminifu. Wanapima kiwanja na eneo jingine wanalitambua kuwa ni bonde. Alafu kishatambua kuwa ni bonde, wakitengeneza ile ramani wanaipeleka kwa wakubwa zao. Mwisho wa siku vinatolewa hati ya viwanja kadhaa vilivyopimwa na eneo linalojulikana pale linajulikana kama ni bonde. Baadaye wale watu wanarudi kwa mlango wa nyuma kulipima lile, kwa sababu wao ndio wanaojua. Lakini kama vile haitoshi, ilifika hatua kiwanja kimoja kinapimwa, alafu wanatengeneza viwanja vinne katika kile kiwanja kimoja. Matokeo yake wewe utaenda pale utapewa kiwanja na mwenzako ataenda atapewa kiwanja kile kile, lakini siku mkija kuweka malori ya mchanga pale ndio mnagongana, kiwanja kimoja kuna watu wanne. Na ndio maana Dar es Salaam tu inaongoza kwa migogoro ya viwanja.
Umetaja kuna makampuni binafsi ambayo yanasaidia serikali kufanya hii kazi.
Ndio.
Ni vyema kuyatambua ama ukapatia nafasi ya ukubwa na namna gani kutoa michango ili kusudi hata Tanzania wakisikia na kama serikali inatambua yapo, ikawa kwamba okay, haya ni makampuni ambayo tunafanya
Kwa mfano tuna pale Kigamboni tuna moja ile ya Property International, wanaita Property International.
Property International.
Wale walifanya kazi moja kubwa sana. Kwa sababu wale wamechukua maeneo na sijapata taarifa za mgogoro. Sababu kuna wengine wanachukua maeneo afu kunakuwa na mgogoro, lakini wale sijapata taarifa za mgogoro. Na ndio hawa wana viwanja 240 vya viwanda. Ni jambo ambalo sasa mimi limenipa uahueni, kwa sababu moja ya kesi kubwa ninayohangaika nayo ni maeneo ya viwanda. Na ndio maana unaona sasa hivi watu wengi tuliomba waende pwani kwa sababu pwani angalau ni karibu. Ndio maana wengi waliotengeneza viwanda pwani ni wakazi wa Dar es Salaam. Hiyo ni kwa ajili ya kupisha migogoro kati ya wananchi wanaokaa kwenye makazi na viwanda vilivyokuja kutengenezwa. Lakini sasa tumekamilisha Kigamboni, kwa tuna eneo la viwanda 240 ambapo hata kama mtu akitaka viwanda nani eneo kwa ajili ya heka 500, 400, 1000 ana uwezo wa kupata. Na nimeshaandika barua kwa Wizara ya Nishati na Madini, ninaomba wanisaidie kuvuta bomba la gesi litakalotoka. Kuna kiwanda kimoja kiko kule karibia kilomita 40 kuja kwenye hilo eneo, ili tukishapata gesi manake hawa wenye viwanda wanapata nafasi kubwa zaidi. Na juzi nilikuwa kule na waziri mkuu, tumepita pia kwenye zile barabara kuhakikisha nazo tunaangalia namna ya kuziboresha ili wananchi sasa wana sababu rahisi sana ya kwenda kwenye viwanda vyao na kurudi nyumbani kwa ajili ya makazi. Lakini hapa kwenye migogoro ya ardhi, migogoro hii pia imechangiwa kwa kiwango fulani kikubwa baadhi ya wenye viti wa mitaa kutokuwa waaminifu. Kwa sababu unakuta mtu anaenda kununua kiwanja, anamwamini mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na mwenyekiti wa serikali ya mtaa anachukua mpaka na pasenti yake ya kumgongea muhuri kwa eneo ambalo alishakwisha kuchukua pesa kipindi cha nyuma, hilo hilo eneo. Kwa unajiuliza kwa nini wenye viti wangu wa mitaa na rekodi ya kwamba maeneo haya yameshakwisha kuuzwa, maeneo haya hajauzwa.
Wewe kuna swala kwamba rudisha mihuri ile kwamba usitumie mikakati
Ni bado ni moja ya vitu ambavyo tunaviangalia, ni namna gani tunaweza kuwafanya, kwa sababu sio wote, sio wenye viti wote wa mitaa ambao wana huruka namna hiyo. Wengine wenye viti wa mitaa wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba amani na utulivu, kwa sababu hii ni chanzo cha migogoro pia ya kufarakanisha watu. Hiyo moja. La pili, kuna maeneo ya fidia. Hapo nyuma tulikuta manispaa wanasema hili eneo nataka kuliendeleza kwa namna fulani, afu wanaliacha kwa muda mrefu. Matokeo yake wananchi wanaanza kusogea mmoja baada ya mwingine, mwisho wa siku ile eneo lote linavamiwa. Alafu wakija kwenda kuwataka watoke, wananchi sasa, sisi tushakaa muda mrefu hapa, mnitoe mimi nipeleke wapi? Ni chanzo kingine cha mgogoro. Maeneo mengine unakuta walishalipwa watu fidia, analipwa fidia kwamba hapa kuna mradi fulani utakuja. Akishalipwa fidia, anachokifanya yeye analiuza kwa mtu mwingine ambaye hana taarifa kama lile eneo lishalipiwa fidia. Yule mtu akija kugundua hapa pameshalipiwa fidia, anaenda kuuzia kwa mtu mwingine. Sasa nishawahi kusema na ninarudia tena, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ukitaka kununua kiwanja chochote kile kwa utaratibu mzuri tu, nenda manispaa, kaulize, nimepata kiwanja sehemu fulani, plani iliyopo kwenye hiyo mitaa ikoje? Ni makazi, ni eneo la shule, ni kiwanda, ni nini? Ili yale matumizi ulionayo unataka kuiweka pale yafanane na kile ambacho kimepangwa na serikali. Mwisho siku sio kafikia kwamba serikali haikupendi kwa wewe kununua eneo bila kuihusisha serikali, na msishie tu kwenye serikali za mitaa, kwa sababu sio wote waaminifu. Lazima muende kwenye manispaa mkakutana na afisa ardhi, afisa mipango miji akusaidie kupata picha halisi ya eneo unataka kununua.
Kama ni eneo la fidia, kama ni watu walishawahi kulipwa, kama ni eneo kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya viwanda, utalipa pesa yako na una uhakika kwamba hujapoteza pesa yako, kwa sababu wananchi wengi sana wanaliwa. Lakini pia namshukuru sana Rais Magufuli, tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana matapeli hapa mjini. Kulikuwa na watu kazi yao ni madili ya viwanja tu. Akikaa pahala fulani anaona kiwanja kimekaa muda mrefu, mwenye nacho labda hajajitokeza, yeye anaenda pale anacheza mchezo. Na mimi nakumbuka hata wakati niko Kinondoni niliweza kuondoa mahakimu wote wa manispaa walikuwa wanahusika na mambo ya ardhi, walikuwa watatu wale. Sababu unashangaa mtu anahukumiwa hata kesi yake hukumu hapewi, anakaa kufuatilia hukumu, mwisho siku ule muda ukata rufaa unapotea, na ukishapotea hawezi tena kupata nafasi ya kurejesha, na mwisho siku anakuwa amepoteza. Kuna mama mmoja walimchezea mchezo mmoja wa hatari sana. Nafikiri kuna siku moja mpaka nilisikika sehemu nikasema, nyinyi wamefika hatua baba yake amefariki, wameenda kuzika Kilimanjaro, wamerejea kutoka kwenye msiba ndani ya siku ambazo hazizidi 25 wameshabadilisha mpaka na hati na kila kitu. Na hili ni tatizo jingine pia. Mkoa wa Dar es Salaam haufanani na mikoa mingine kwenye mabaraza ya kata. Na nimeshapeleka Wizara ya Sheria na Katiba, nimeshapeleka Wizara ya Ardhi kuomba tuyafute haya mabaraza yote ya kata yanayohusika na mambo ya ardhi. Sababu mabaraza ya kata ya mkoa wa Dar es Salaam ni chanzo cha migogoro kingine. Kwa nini? Kwenye sheria ya ardhi inawataka wanaotoa hukumu ya baraza la kata isizidi thamani ya milioni 3. Dar es Salaam hapa sina ardhi yenye thamani ya milioni 3. Ardhi iliyoko hapa ni thamani yake ni kubwa mno. Sasa ukuta baraza la kata linaamua hukumu ya thamani ya ardhi ya milioni 200, 300. Na wakati mwingine hata waliokaa kwenye mabaraza ya kata hawana uelewa hata wa kisheria. Kwa hiyo yule anayeenda, wakati mwingine yule anayekwenda anaenda yule anayelipa pesa. Akishalipa lile baraza la kata ndio wanakaa. Wakishakaa wanaamua kumfeva yeye, na mwisho wa siku wanyonge wengi wanapoteza haki yao. Kwa hiyo nimwambia nataka tubadilishe hii sheria ya baraza la kata. Aidha kama linabaki liwe na muundo mwingine, na kama halibaki basi liondoke, majukumu yote yahamie upande wa pili. Na Mheshimiwa Waziri Lukuvi analifanyia kazi kwa karibu zaidi kuhakikisha imekamilika. Lakini zaidi ya hiyo nimalizie tu kwenye upande wa ardhi, kwa sababu ardhi inaunganisha na upande wa vibali vya ujenzi.
Okay.
Nimekuwa changamoto nyingine kubwa sana kwenye mkoa huu. Upatikanaji wa vibali vya ujenzi vinawasumbua sana wananchi. Pesa ni ya kwako, kiwanja umenunua wewe kwa uhalali kabisa na una hati, lakini unachukua miaka mitatu minne unafuatilia kibali cha ujenzi. Ndio chanzo cha kurudi kule kuwa na mji usiopangwa. Na wakati pia chanzo hiki cha property tax kinatokana pia na upangaji wa mji. Maana angalau utajua nyumba hii imekaa sehemu fulani, namba fulani, mtaa fulani, na mjenzi aliyejenga utajua na thamani yake. Tunaachana na huu mfumo wa kumkadiria tu mtu lipa shilingi kadhaa, lipa shilingi kadhaa. Kumbe ungempa kibali ungepata kujua hata value ya ile nyumba aliyokuwa nayo. Sasa mimi nimesema tunataka tubadilishe. Nimewambia manispaa zote kuanzia mwezi wa 8 nataka kibali cha ujenzi kitolewe ndani ya mwezi mmoja. Na kwenye utoaji wa vibali vya ujenzi kuna idara kama 8 zinazohusika. Yaani kuna vitengo kama 8. Kuna afisa afya anahusika, ndio unakutana na watu, kuna watu wa fire wanahusika. Na hapa karibuni nasikia tu unaweza kupata kibali cha ujenzi kutoka manispaa, unaenda pale umeanza kujenga, umefikisha kwenye renta, anakuja mtu wa OSHA anasema simamisha. Nini? Mimi sitambui kama una kibali. Ambia mimi mbona kibali hiki hapa? Ah, sisi watu wa OSHA hatujui. Inabidi unaanza kumalizana na mtu wa OSHA, ndio rushwa inapoingia hapo. Ukimalizana na mtu wa OSHA baada ya wiki 2 wiki 3 wanakuja watu wa fire kwenye jengo lako ili hatujaona mfumo wa uzimaji moto. Jamani, mimi nimepewa kibali sasa kibali mimi watu wa fire hatupo. Maana sasa unajikuta hizi zimesambaratika sambaratika, na mwisho wa siku inakuwa ni kero kubwa kweli kwa wananchi.
Tunafanya nini tutoke hapo? Tunafanya nini? Tunafanya
Nimeshasema nimewatafutia kompyuta 50. Kila manispaa naipa kompyuta na kila kitengo kitakuwa kwenye kompyuta. Na mwezi wa 8 tutazindua utaratibu ambao mwananchi anaweza akatuma maombi yake ya ujenzi kuomba building permit kupitia mtandao wake wa simu au kwenye email yake. Una attach document zinazotakiwa unatuma. Na ukishatuma kwa mfumo unaotengeneza sasa hivi ni kwamba watu wote wanaohusika na kupitia dokumenti zako, wale wanane, idara zote 8, wataona kwa wakati mmoja. Na kama kuna upungufu atakwambia umepungukiwa dokumenti fulani tunahitaji, utaupload, utawatumia. Hakuna sababu ya kunyanyuka wewe kutoka nyumbani kusafiri kwenda mpaka manispaa.
Utaenda manispaa tu pale watakapohitaji kuverify document ambayo wameshindwa kufanya nini, kuielewa. Na finally itakuwa imebaki kazi moja, kwa sababu ukishapokea siku ya kwanza, na mimi nitakuwa naona ofisini kwangu kwamba leo maombi ya ujenzi yaliyotumwa katika mkoa wa Dar es Salaam ni kadhaa, manispaa fulani, manispaa fulani, manispaa fulani. Kitakachokuja kufuata ni kwamba wale wenyewe wana comment pale chini document, kwa sababu kwa mfano afisa ardhi kazi yake ni kuangalia hati yako unayoiombea kibali cha ujenzi, jina ni la kwako, wewe ndio mmiliki halali, namba ya plot uliyosema kama ni block D namba 18889 ni yenyewe. Kwa hiyo anafanya kazi ya kulinganisha tu, ndio kazi yake pale. Akisha confirm ni hati yenyewe original na wewe ndio mhusika, imetoka.
Haya, twende mapumziko mafupi, twende mapumziko,
Kazi inobaki ni kamati ya madiwani kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo.
tukirejea.